عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله. ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم. والله لا يهدي القوم الكافرين. زين لهم سوء والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kutukusanya katika moja wapo ya nyumba zake tukufu katika wakati mtukufu, mwezi mtukufu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watukufu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala rehma na khairi zinazopatikana katika nyumba yake na sisi tupate ya Rabbal alamin. Inshallah, kwa jalsa tuliokaa hapa katika jalsa Nur, tukiwa tuko katika itikaf, tukiwa tuko katika kusubiri faradhi ya Ishai, tukiwa tuko katika kukumbushana katika dini, yote haya ni milango ya khairi ya kunuia katika vikao vya khairi kama hivi. Tuingie katika wale ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, kwa hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu, wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wasomeshana yaliyofungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilmu, darasa zinazofanywa msikitini na nyingi, asli ya ilmu yote ni Qur'ani. Kwa hivyo kukaa kuzungumza mwezi mtukufu wa Rajab ni kuizungumza Qur'ani iliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, mpaka iliposema minha arba'atun hurum. Kwa hivyo tuingia katika hadithi kama hii, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Huteremka utulivu na hufinikwa na rahma na huzungukwa na malaika, na kubwa zaidi kushinda hayo matatu ni kuwa hutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mola ajalie katika wenye kutajwa mbele ya hadhara ya Mola subhanahu wa ta'ala. Maudhui tulokutana kuizungumza Rajab, mwezi wa Rajab, baina ya ufahamu wa salaf na baina ufahamu wa khalaf. Wala isifahamike kuwa kuchagua maudhui kama hii lengo ni kushambulia, ama lengo ni kukejeli, ama lengo ni kuwatia watu lawama. Lengo kubwa ni kuongozana katika njia ya haki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwambie aseme, wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dalalin mubin. Kwa hivyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie kufuata haki na ajalie tuseme haki. Mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab, baina ya salaf na khalaf. Salaf ni nani na khalaf ni nani? Salaf ina istilahi ambayo kwamba yatumika kwa maana tofauti tofauti. Ukiingia katika fiqh, Katika muamalat salaf ina maana nyingine, kisema babu salam au kiitwa babu salaf. Sawa? Salaf katika maani zake tulokusudia katika ama inayokusudiwa katika majalis kama haya, tukisema salafu salih maana waliotangulia wema. Kisha ulama wakaja wakafunga hawa waliotangulia wema ni wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alosema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yani watu walioishi karne yake, karne ya kwanza, yani miaka 100 ya kwanza Hijria, walioishi miaka 100 ya pili na walioishi miaka 100 ya tatu, yani maswahaba, tabiina, tabi tabiina, nao baada yao kidogo. Wakasema khalaf ni waliokuja baada pale. Wengine wakasema, wengine wanaita almutaakhirin walmutaqaddimin katika fiqh na vitabu vingine. Lakini hapa tunapokusudia salaf tunazungumza hao wa karne tatu na wa baada yao mpaka yani miaka 150 ya nyuma, haya waliokuja mapya waliokuja. Khalaf tunazungumza watu waliokuja dini imestakiri, watu akida yao iko sawa, watu ibada zao ziko sawa, wakaja baada ya miaka 1200 wakaja wakashirikisha watu, wakaja wakafanya watu ni watu wa bid'a upya, wakaja kusilimisha watu upya, wakasema tuko katika zama za jahiliya thania, wakaja wakavunja athari za watu wema, wakaja wakafanya ta'ni watu waliotangulia wema, wakaja wakatukana. Na Mtume amesema haya yote kuwa yatatokea. Asema katika hadithi, idha sabba akhira hadhi akhira ummati akhira, Mungu atakapokuja kuona watu wa mwisho watukana awalahum, asema faman kana indahu ilmun falyudhhir ilmahu. Tafika zama watu wanaokuja watukana waliotangulia mbele ya haki, na sio manhaji ya Qur'ani. Allah atufundisha kwenye Qur'ani akisema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ndio manhaji ya salaf. Ukiona tabi'ina, sahaba walimtanguliza mtume, tabi'ina wakatanguliza masahaba, tabi tabi'ina, hata kama aweza kumkosoa mtu, aweza kusema hivi ilikuwa sivyo, lakini kwa heshima na adabu na taadhima, bila kumkufurisha wala kumshirikisha wala kumuita mushrik wala kumfanya kadha wala kumkejeli. Na baada yao mpaka walipofika kina Imam al-Bajuri na Imam Ahmad bin Zain Dahlan walikuwa akhir ya miaka 200 kabla hapa. Lakini waliokuja baada hapo wakaja watu, ili wao wawe sawa lazima watukane wa nyuma, ili wao wawe sawa lazima waliko nyuma ilikuwa. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa hakuna, wao ndo wakaja kuleta Uislamu upya, new version ya Uislamu. Uislamu si simu, sawa? Uislamu hauna new edition wala hauna new syllabus. Uislamu ni ule ule, na hakuna fahamu nzuri kushinda fahamu waliofahamu wale wa kwanza. Kwa hivyo tutazungumza mwezi wa Rajab, waliotangulia salaf karne tatu za kwanza nao baada yao walifahamu vipi, na sisi leo khalaf ambao tumekuja baada. Khalaf ni mtu anayekuja baada ya mtu. Mungu asema wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa maana yake unakuja, hata Saidina Abubakar ameitwa khalifa kwa nini? Khalifatu Rasulillah, maana yake amekuja kushika sehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana baadaye ulama wakasema, masahaba wakasema haina haja Saidina Umar kuitwa tena, itabidi aitwe khalifatu khalifati, na wengine Uthman khalifatu, ndio ikawa baada hapo aitwa Amirul Mu'minin. Allah asema kwenye Qur'ani, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Kwa hivyo khalaf ni mtu anayekuja baada ya kitu. Sasa mwezi wa Rajab ni katika jumla ya zama ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Aya tumesomewa hapa na msomaji wetu wa Qur'ani akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran Fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aya hii yatuonyesha kuwa katika zama alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala kuna zama Allah amezipatia sharaf. Na hii ni maudhui mbali kuzungumza utukufu wa zama, utukufu wa sehemu na utukufu wa watu. Allah katika alivyoviumba kuna vitu mwenyewe amevichagua. Asema warabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah aumba anachokitaka kisha akateua anachokitaka katika alivyoviumba. Kama alivyoumba ulimwengu wote, ardhi tuseme, kisha akachagua Ummul Qura Makka, akachagua Madina, akachagua na Baitul Maqdis na sehemu nyingine tofauti. Na akaumba zama katika siku, tukachaguliwa usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, tukachaguliwa katika mwaka Ramadhani, Lailatul Qadri, yaumu Arafa, yaumu Ashura na miezi minne mitukufu. Katika watu pia Allah amechagua. Allah asema ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin. Nini maana yake? Nyinyi ni wanawake lakini si kama wanawake wengine. Kisha wewe utasema mtume ni kama wewe. Wanawake wa mtume si kama wanawake wengine. Utaniambia nipe dalili mtume si kama mimi. Mungu hakusema mtume, anasema wake wa mtume. Sasa wake wa mtume wametukuka kwa ajili ya nani? Hawa wake wa mtume utukufu ambao kwa ajili ya nani? Kwa wao ni wake wako wewe. Mbona mke wako hayuko hapo? Kwa kuwa ni mke wa mtume, yani saa ile idhafa inkuja kwa kuwa nyinyi ni wake wa mtume, nyinyi si kama wake wengine. Mpaka ikawa ni haramu baada ya mtume kuondoka, mke wa mtume kuolewa na mtu mwingine. Kwa hivyo haya yote yakuonyesha kuwa Allah amechagua katika uumbaji wake watu tofauti, sehemu tofauti na zama tofauti. Na katika hivi vitatu hakuna utukufu zaidi ya mtu. Hakuna sehemu waweza kuwa tukufu zaidi ya mtu mtukufu, wala hakuna wakati waweza kuwa mtukufu kuliko utukufu wa mtu aliyotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema walaqad karramna bani Adam. Manake zama na sehemu ameumbiwa nani? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu mwema, wewe washinda kila mahali tukufu. Ukiwa mtu saleh, washinda kila sehemu wala wakati saleh. Na wala haikutukuka sehemu wala zama isipokuwa kwa kupita mtu mwema. Makamu Ibrahim imetoka kwa nini? Makamu Ibrahim, sisi watu kaenda pale wajaribu kushika kwamba bid'a bid'a bid'a, tabaruk haram. Ajabu Kaaba kuna mtu anakuambia tabaruk haram. Ile Kaaba si jiwe pia? Ama nini Kaaba ile? Kaaba nini? Hajar Aswad nini? Si mawe yote yale. Mbona uambii tabaruk haram? Maana wanakwenda kushika Kaaba nia yake nini? Si kutabaruku. Mpaka wengine kata vitambara, japokuwa haifai kwa kitambara cha Kaaba. Lakini lengo lake nini? Kushika al-Kaaba ni kutabaruku. Na ule ukisha makamu Ibrahim, mbona huku ni haramu, huku ni halali? Ukipita kwa kumzuru Mtume Muhammad sallam, ukashika aitwaje ile chuma tu pale, haram haram haram. Na kwa munasaba al-Imam al-Azim al-Mufassir Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja amekwenda ziara Mtume Muhammad sallam, sallu ala nabi. Alipofika pale ziarani akashika ile muwajaha, yani kile chumba ile keji ile, aliposhika akabusu, akaja mbio askari, mbio ni askari sijui ni hao wengine waitwa sijui Hayatul Amri bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar. Akaja akamwambia ya Sheikh, ya Sheikh, akamuondoa kwa ukali na kumwambia ni haramu alichokifanya kadha na kadha. Alipofanya vile, kuna CCTV na kuna administration room kule na kuna wengine waangalia, watu wamjua huyo ni nani. Huyo ni imam, alikuwa wazir al-awqaf katika Masri. Kano na hiyo ni mufassir katika zama hizi, hakuna aliyofikia yeye. Tafsiri yake mujallad 20 ya Qur'ani. Na watu wengi wamjua Muhammad, search Google Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Alipoambiwa kwa huyu ni mtu mkubwa, akaja kumwomba radhi, kumwambia bana samahani. Najua watu kila mtu ana njia yake ya kuonyesha pole.
Kuna mtu atakushumu mkono, huyu akaja akamshumu, katika kule kumshumu, kutaka kumshumu kichwa akakosa, akapata kofia yake. Tena kofia yake mwenyewe unique. Kuna kofia zilizo kofia za Shaarawi, kofia ambazo kwamba yeye ndo amezianzisha. Sasa akamwambia, mbona mbusu kofia? Mimi sina shida, nishakusema mbona mbusu kofia yangu? Lakini akamwambia, mimi nakukusudia wewe, sijakusudia kofia. Akamwambia, na mimi nilipokwenda kubusu lile dirisha ama ule mlango ama ile chuma, mimi sijakusudia chuma, mimi ninakusudia anayeishi ndani ya hichi nyuma ya hii chuma hapa. Ndio ile sema nini Leila, ama yule mwenye kumpenda Leila sema ma hubbu diyar shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Sisi tupenda misikiti kwa nini? Kwa sababu carpet nzuri. Pengine nyumbani una carpet kushinda hii, lakini kwa sababu innal masajida lillah. Kwa hivyo mambo mengine nataka sijui sema nataka nini? Nataka kidogo ufikirie, kidogo uache hamasa, kidogo akaangalie hii mbona hii. Wangetaona njia iko wazi. Haina haja kitabu na sunna, kwa sababu mimi na wewe hatuelewi kitabu na sunna. Mimi na wewe huwezi kufahamu kitabu na sunna. Na haya ni maneno mengine ya mada siku nyingine. Taib, ikiwa tumefahamu kuna utukufu wa zama na aya imekuja wazi kutukuza miezi minne mitukufu, na hadithi ya Mtume Muhammad sallam asema katika hadithi yake, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyatun dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajabun shahru mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume asema kwenye hadithi hii kuwa mwaka ni miezi 12. Katika haya 12 akasema minha arba'atun hurum. Na Mtume kwenye hadithi yake ikawa hadithi hii ni hadithi yenye kuifasil. Manake tunavyoambiwa hadithi zitofautiana. Kuna hadithi zaja ni hadithi muakida, zinakuja kuakidisha tu Qur'ani. Kuna hadithi zinakuja ni mufassila, yani Qur'ani imesema miezi minne lakini haikusema miezi gani. Sasa hadithi zaja kueleza miezi haya minne ni gani. Kama swala, tumeambiwa tuswali, tumeambiwa swali vipi? Tumeambiwa raka ngapi kwenye Qur'ani? Kwa hivyo lazima hadithi ikueleze. Na hii ya kuonyesha kuwa Qur'ani peke yake haitoshi. Wale watu wanaozunguka siku hizi kusema sisi ni Qur'aniyuna, sisi ni watu tutaka Qur'ani peke yake, kwa sababu hadithi kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Qur'ani imeteremshwa, kisha kuna yule ambaye kwamba ni sayyidu walad Adnan man unzila alayhi alquran sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ndio aliofahamu Qur'ani zaidi, akaizunguka mazungumzo yake ikawa ni maelezo ya kueleza Qur'ani. Akasema miezi haya minne, thalathatun mutawaliyat, mitatu imefuatana, ambayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Ama akasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, ambayo ni Rajab. Akabainisha kusema Rajabu Mudhar, na hii yaonyesha Mudhar manake ni babu yake Musallam, ya Rabbi salli ala al-Mukhtari min Mudhari wal anbiya wa jami' ar-rusuli ma dhukiru. Kuwa katika kabla Uislamu jahilia ilikuwa ikitukuza miezi haya minne mitukufu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuwa miezi haya minne mitukufu. Maana haji maana nani? Alokuja waadhin fi nasi bil haji atoka rijala ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kuanzia wakati wake na mitume wakienda dini zapotea, lakini kuna vitu vabakia bakia, na katika yalobakia katika mazuri ni ile kuadhimisha miezi minne. Japokuwa jahilia walipita mpaka, kupita mpaka kwao, wengine wakafanya kama ni faradhi kufunga Rajab. Ndio utaona baadhi ya hadithi zaja kukataza kufunga Rajab kwa kuwa ikiwa waitakidi kuwa ni fardhi ama ni wajib. Kwa hivyo Rajabu Mudhar ni kama kwambia si Rajabu nyingine, ni Rajabu Mudhar. Maana kuna Rajabu nyingine, iko Rajabu nyingine. Mungu asema kwenye Qur'ani kuzungumza jahilia walikuwa wakicheza na miezi wakiwa wataka kupigana, maana ile miezi minne mitukufu haifai vita. Wakitaka kama draft wasongeza mwezi huu nyuma, mwezi huu wasongeza mbele, wafanya hivi. Mtume akasema si miezi ya watu wengine, ni miezi isipokuwa Mudhar. Mudhar alikuwa akimaintain mwezi wa Rajab, mwezi wa saba vile vile.
Ndio Mtume akasema Rajabu Mudhar, Rajab ambapo kwamba inaofuatwa na kabila la Mudhar. Kisha Mtume akaeleza tena baina Jumada wa Shaaban. Allah asema kwenye Qur'ani, innaman nasi'u ziyadatun, nasi ni ile kucheza na miezi, ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'ama liyuwatu 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Kwa hivyo makafiri majahilia walikuwa wakicheza nao, Mtume akaja akaweka akakonfirm kwa Rajab ni mwezi unaofuatwa na Mudhar. Na si ajabu babu yake Mtume kwa ndio yuko sawa, kwa sababu yeye ndio alomzaa aliyoko sawa sallallahu alaihi wasallam, amerudi kutoka kwake. Asli ya Mtume haiwezi kuwa katika upande wa upotofu. Asli ya Mtume haiwezi kuwa upande wa upotofu. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjad saunan lismihi taraku as-sifaha falam yusibhum 'arun min adamin wa ila abihi wa ummihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hiyo tumeeleza kwenye Qur'ani mwezi wa Rajab pamoja na mingine minne mitukufu, na kwenye hadithi imekuja hivyo. Kisha tena hiyo ni miezi minne kwa jumla. Sasa kuna hadithi, maana yake tukizungumza salaf, asli ya salaf sayyiduhum ni Sayyidina Muhammad sallam. Mtume amezungumza vipi Rajab kama Rajab kando na miezi minne mitukufu? Hadithi tutazungumza hadithi mbili peke yake. Hadithi ya kwanza ambayo kwamba imepokewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu Shaaban, ya Rasulullah, hatuja kuona mwezi wa funga kama mwezi wa Shaaban. Akajibu nini Mtume sallam? Akasema dhaka shahrun, huo Shaaban ni mwezi yaghfalu, watu wingi wanaghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhan. Huu mwezi ambao kwamba mimi mwanona nafunga, nafanya bidii ziada kwa ibada, ni mwezi watu wingi waghafilika nao baina ya Rajab na Ramadhan. Sasa wenyewe wakwambia kuna dalilul mantuq na kuna dalilul mafhum. Mimi nikikwambia baina Rajab na Ramadhan, huu watu waghafilika, ina maana kwa watu wanavyotukuza Ramadhani pia wautukuza, ni normal, ni adi. Na hii si mimi nazungumza, Al-Imam Ibn Hajar Asqalani katika kusherehesha hadithi hii azungumza, hiyo ni dalili wazi. Maana katika kitabu chake Tabyinul Ajab fi ma warada fi shahr Rajab akasema hii dalili ndio dalili yenye nguvu zaidi kuonyesha Rajab ina utukufu kando wa ibada, kivya kando na kuwa ni miezi minne mitukufu. Na dalili ni kwa Mtume kulinganisha na Ramadhani. Na Imam Shaukani pia katika kitabu chake Nail Awtar pia anasema maneno haya kuwa hii yaonyesha kuwa inna li Rajab sharafun wa fadlun, si huwezi kusema kama Ramadhani, lakini si kama ya kusawazisha, lakini kama ya kufanana, kama ya kuanake. Kama Kiarabu kuna mithlu, kuna shabih, kuna nadhir. Kiswahili ni kama tu, huyu ni kama huyu. Kama hiyo haina kwa 100%, ni 70%, ni 30%, ni vipi, haina. Huyu ni kama huyu, huyu amefanana na huyu. Hiyo dalili ya kwanza kuonyesha kuwa Rajab ni mwezi mtukufu, kwa hivyo watu wafanya bidii ndani yake. Hadithi nyingine Mtume sallam asema ilipoingia Rajab, Mtume aliomba dua, Allahumma barik lana fi Rajab, fi Rajabin, au kitaka fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Hii hadithi taniambia ni dhaifu, kweli ni dhaifu, lakini mimi nitakuuliza nini maana dhaifu? Nini maana dhaifu? Na sisi hodari kusema dhaifu. Nini maana dhaifu? Kama vile waambia mtu infection, nini maana infection? Mpaka urudi Dr. Imran, hebu tueleze maana infection nini? Huwezi kunidefine infection, wewe zungumza tu infection infection. Unajua maana infection? Waambiwa acidity. Nini maana? Hebu define acidity. Waweza kudefine? Huwezi kuenda kusoma miaka 7 Eldoret wala Nairobi. Sawa? Lakini mimi nikwambia dhaifu, dhaifu utaruka dhaifu. Mbona ukimbii kusema ngoja nikwambie dhaifu amesema fulani na fulani? Kwa hivyo kama vile vitu vingine vaheshimika, kuna watu waliosomea na ilmu ya hadithi na ilmu ya dini kwa jumla, kuna watu waliosoma wakisema dhaifu wajua maana yake nini. Hawasemi dhaifu usifanyie kazi, wasema dhaifu kuchunga kuwa Mtume sallam Katika masala ya aqida na masala ya fiqh isitumike hadithi dhaifu kama kuaswilisha masala, lakini yatumike hadithi dhaifu kama kuakidisha na kama kuongezea. Bali waweza kuona madhahibi yote manne, japokuwa sisi tunazungumza sana kwa hadithi dhaifu kwenye fadhail amal, madhahibu manne yote wametumia katika istidlali masala asli hadithi dhaifu. Kaangalia vitabu, si kadha Hanafi, si Maliki, si Shafi'i, si Ahmad Hanbal, wametumia hadithi dhaifu kama asli ya masala. Sasa salaf ni mimi ama salaf ni Abu Hanifa na Shafi? Tayib. Kwa hivyo hii hadithi yaonyesha Allahumma barik lana fi Rajab, kuwa Mtume amepatia ihtimam khas mwezi mtukufu wa Rajab. Tayib. Kando na Mtume sallam, tuje katika salaf sasa, masahaba na waliokuwa baada yao. Apokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake akimnukuu Saidna Ibn Umar na Saidna Abu Darda wakisema khamsu layalin la yuraddu fihinna ad-du'a. Haya maneno ya salaf, ama Baihaqi na kina Ibn Umar na kina Abu Darda si salaf. Salaf ni mimi na wewe. Salafu salih wasema khamsu layalin, sikwambii ni hadithi, nakwambia salaf wasema khamsu layalin la yuraddu fihinna ad-du'a. Wa kwanza wengine Lailatul Jum'a, wengine akataja awwal lailati min Rajab. Sasa ikiwa usiku wa kwanza wa Rajab dua ni kabuli, kwa nini? Kwa sababu waingie, kwa sababu ni mlango wa mwezi mtukufu. Ni kama ukiambia awwal laila min Ramadhan, bali kuna ulama wakasema awwal laila min Ramadhan ndio Lailatul Qadri. Kwa hivyo ukiambia awwal laila min Rajab, manake huu mwezi wote una fadhila khasa, ndio mpaka usiku wake wa kuingia kukaribisha tu ukawa dua waitikiwe ndani yake. Ingekuwa hauna fadhila Rajab, hakuna dharura ya kuwekwa usiku wake kuitikiwa dua. Saidna Ali asema alikuwa balaghana, asema Saidna Ali alisema kuwa yeye alikuwa akihusisha siku hizi nne ama tano haswa kwa dua, akihuisha siku hizi nne. Na Saidna Ali na Saidna Abdullah bin Umar na Saidna Abu Darda, hawa wote ni masahaba. Walimu wao nani? Ni Abu Fulan na Abu Fulan. Ha? Mwalimu wao nani? Naam. Yeye wacha Sharifu. Sasa mwalimu wao nani? Saidna Muhammad sallam. Wewe hivyo wafikiria Saidna Ali na Saidna Abdullah ibn Umar na Saidna watafanya vitu kwa kichwa chao? Hebu wafikiria Saidna Ali na Saidna Ibn watafanya vitu yani kwa kujitungia tu wao. Bila shaka mara nyingine ndio nakwambia ukitaka kujua hadithi dhaifu mara nyingine unaambiwa hii kwa sababu haikuinuliwa kwa Mtume sallam. Maana hadithi iwe sahihi ni iwe yani rufi'a. Unaizungumza mfano Saidna Ali akizungumza anin nabii sallallahu alayhi wasallam, sawa, kisha an fulan qala. Hadithi mfano dhaifu, mfano inaweza kuwa hadithi yote wote ni watu wa kweli, lakini hakuna alozungumza ule anasema mathalan Rajab kadha ama kufunga kadha ni kadha, hakunasibisha ile maneno kwa sasa. Hii tayari ni maana yake maneno ni urongo. Yani mimi nikwambia bana, mfano mwalimu wangu niliosoma kwake kadha kadha kadha, Said Yahya hapa, sawa. Mimi nikasema maneno siku moja, nikasema bana Said Yahya ameniambia kadha kadha, ukasikia Said Yahya. Siku nyingine nikaja nikakwambia tu maneno bila kuyaregesha kwa ulama, wakasema isije ikawa huyu ni yale maneno ni yake yeye, madamu hayakuwa yanasibisha tusiweke kwa ni sahihi. Ihtiyatan, yani ile ku take extra care. Ihtiyat ni kwa extra care, lakini sio maana yake kuwa haya maneno ni ya urongo. Kwa hivyo Saidna Ali akawa hivyo, Saidna Abdullah ibn Umar wakawa huisha usiku kama hizi. Imam Shafi'i ameanukuu maneno haya katika kitabu chake Al-Umm, akasema balaghana annahu kana yuqalu inna ad-du'a yustajabu fi khams layal. Kisha akasema Saidna Salman al-Farisi ndo amenukuu kwa Saidna Ali akihuisha. Moja katika tabi'in pia aliozungumza kuhusu khasa kuhusu Rajab, tabi'in moja tena katika kibar tabi'in akiitwa Abi Qalaba, Abu Qalaba. Huyu asema katika hadithi ndefu, akasema fil jannati qasrun lisuwami Rajab, katika pepo kuna palace special hiyo, yani ya wale wenye kufunga mwezi wa Rajab. Hadithi dhaifu kweli. Sababu kuwa dhaifu nini? Kaangalie, ni kwa kuwa hakuinua kwa sahaba ama kwa mtume. Sasa hawa waliozungumza haya, waliompokea huyu aliyosema haya maneno, asema ni Imam Ibn Hajar al-Hanbali, mwenye kitabu Lataif al-Ma'arif, ni sema ni mshafi mwenzetu, ni Ibn Rajab al-Hanbali. Asema wa Abu Qalaba min kibari tabi'in la yaqulu mithluhu illa an balagh. Huyu Abu Qalaba ni katika mabingwa wa tabi'in, hawezi kusema maneno haya, maanake wajua sahaba na tabi'ina aweza kuambia maneno fulani, lakini hawezi kuambia peponi kuna hivi. Mambo ya ghaibu hawawezi kujitungia. Aweza kutunga fanya hivi, fanya hivi, utapata bidii hivi, lakini hawezi kukutungia peponi kuna hivi, ama ukifanya hivi thawabu ni hivi. Hiyo ni anaojua ni Mungu na mtume wake Muhammad sallam. Kwa hivyo Abu Qalaba aliposema hivyo, japokuwa hakuna sibisha kwa sahaba kabla yake ama tabiina, lakini ni maneno yenye kuchukuliwa mkazo. Akasema la yaqulu mithlu hadha illa an balagh, isipokuwa yamemfika ndo aka. Lakini makosa yake pengine, ama tuseme makosa, yani sisi makosa yetu sisi kufahamu ni kuwa hakusema an fulan na an, mara nyingine watu wakati hautoshi, mara nyingine kadha na kadha, lakini sio moja kwa moja kwa umeambiwa dhaifu ukakimbia dhaifu dhaifu. Hadithi nyingine ambayo pia iko katika Lataiful Ma'arif ambayo imekuja kueleza Rajab khasa, asema katika Ibn Majah, Saidna Urwa amuuliza Saidna Abdullah ibn Umar, hal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu Rajab? Je, mtume, sahaba muli sahaba, je mtume akifunga mwezi wa Rajab? Saidna Ibn Umar akamwambia qala na'am wa yusharrifuhu. Kasema Ibn Majah qala ha thalathan, karejelea na'am wa yusharrifuhu wa yusharrifuhu wa yusharrifuhu. Maana yake nini? Aitilia mkazo, aitilia mkazo, aitilia mkazo. Tasema dhaifu pia, nitakujibu vile vile mwanzo. Na wala ilikuwa haina haja ulama kuja kunukuu vitabu vao va fiqhi na va haja hawa kina Ibn Majah. Kwa nini basi wakaziweka hizo dhaifu kama hazifai? Sio angeziachilia mbali. Si dhaifu, chana nazo, usiziweke kwenye kitabu changu. Mbona kaziweka? Manake kuna mahali pake hizi zatumika, ambao ni katika fadhail amal na katika manaqib na milango mingine. Kisha nikutajie kwa haraka haraka baadhi ya salaf ambao wakifunga miezi minne haya Rajab na full, afunga full. Wa kwanza Saidna Abdullah ibn Umar, sahaba huyo, akifunga mwezi wa Rajab kamili. Saidna Usama bin Zaid. Hao wote watajwa na huyo Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake Lataif al-Ma'arif fi ma limawasim min al-wadhaif, mawasim al-'am min al-wadhaif. Asema Saidna Abdullah ibn Umar akifunga Rajab yote na Dhulqa'da yote na Dhulhijja, Idi afungie na mutashriq sawa, na Muharram. Usama bin Zaid, hao masahaba wawili. Katika tabi'ina, Sayyidu tabi'in Imam al-Hasan al-Basri akifunga mwezi wote huo. Abu Ishaq Imam al-Thawri asema ahabbu ilayya an asuma fiha, yani yeye apenda zaidi kufunga mwezi wa Rajab na miezi hao minne mingine mitukufu. Sasa kisha mtu aje akwambie ni haramu kufunga mwezi wa Rajab wote, hata si wote, kufunga mwezi wa Rajab ni haramu. Sasa Saidna Usama bin Zaid, Abdullah ibn Umar, Hasan al-Basri, lakini subhanallah, ajabu hawa watu sijui wanakuja na virus aina gani. Yaani utamwambia mtu wote, yeye bado ataona yule aliyoambiwa na yule tu ndo nini. Huyo anayekwambia salaf, wallahi nakwambia ni shiar, ni brand tu, ni name tags tu, majina tu, hana wao na salaf Mashriq na Maghrib.
Na si salaf peke yake majina wanatumia. Tunaambia salaf salaf pia kitabu wa sunna, ama ahlu sunna wal jamaa, ama sisi ahlu sunna. Leo kiamba mtu wewe ahlu sunna, wewe ahlu sunna, wewe nani? Wewe ahlu sunna ama wewe nani? Nini maana ahlu sunna? Ahlu sunna, sunna ni maana sunna? Sunna yani maana ni mingi, lakini katika kutubu sunna ukisikia kutubu sunna ni kina nani? Na kutubu sita, Ibn Majah, Nisai, Bukhari, Muslim. Sasa mimi niwafuate hao aimatu sunna ama niwafuate hao wanakuja kusema jina la sunna lakini wao kudhaifisha aliokuwa na wale, kusahihisha maneno ya wao? Kwa hivyo usidanganywe na majina mazuri. Leo watu wengi wana yani fake branding, lakini bidhaa zao fake. Kwa hivyo wamevaa majina tuweza kusema ima si yao ama si yao peke yao ama si yao zaidi kuliko wengine, lakini kwa kujibandika majina yale kuwa ni wao na kuwakanusha wengine, waka brainwash Waislamu wengi. Leo mtu ambaye wallahi kuna watu walikuwa hawawachi kufunga Rajab, lakini sasa wamewacha. Wao kama kuna mimi nishaulizwa na moja katika hababa zetu, ambia mwanangu, mimi watu wasinasikia fulani asema atakuacha. Yeye tangu akulie kwao watu wafunga Rajab na Shaabani na Ramadhani na sita. Sasa amesikia sijui watoto wengine wanakwenda sijui kwenda uzunguni, wengine kwenda Arabuni, wanarudi waambia ni hao, wengine ni jamaa zetu tu, wengine ni hao hao tu. Warudi waambia hapa baba hakuna somo hiyo. Mtu ashika ibada miaka yote aendelea nayo, leo waje amwambia, kisha mwambia sunna, sema hivyo ama salaf ama sunna. Sasa sunna ni hawa kina Ath-Thawri ndio waliofahamu sunna, na kina Abu Ishaq na kina Al-Hasan Al-Basri na kina Abdullah ibn Umar wakifunga. Wewe ananiambia leo, wewe ananiambia usifunge, mimi nikusikize wewe tena majina atakwambia tumsikize mtume ama tumsikize Imam Shafi, sio maneno yao, tumsikize mtume ama Imam Shafi. Sasa mimi nakuuliza, tumsikize Imam Shafi ama tukusikize wewe? Manake huwa anayekwambia ni haramu ama ni makruh ni mtume, si ni mtu huyo aliyokunukulia, sitaki kutaja majina, ni Abu fulani ama ni Ibnu fulan, sawa? Aliyokuambia yeye huyu ameishi na mtume. Sasa nimfuate mtume, mtume na Shafi nani karibu kuliko huyu wa sasa? Kwa hivyo tusidanganyane wala usikubali kudanganywa. Lazima wewe uwe na concern ya research. Kama vile ukiambiwa wewe una shida fulani katika mwili wako na kitu kadha na kadha, ama ukitaka kununua nyumba wa consult na uhakikisha. Na katika ibada yako usikubali tu fatwa ya mtu yoyote holela holela. Mtu ajizungumzia tu ruwaibidha, asimama azungumza anachotaka na atukana na kejeli. Kwanza ukiona yoyote ambaye akejeli aliyotangulia usimsikize, kwa sababu Qur'an inasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana. Manhaj ni wewe ukija wa credit na ukubali wale waliotangulia kabla yako, hata kama waweza kukosoa kurekebisha, lakini bila kukejeli, bila kutukana. Wakati hautoshi, ilikuwa tutaje baada ya kutaja tabi'ina na sahaba, kutaja aqwal za madhehebu manne: Abu Hanifa katika vitabu vyake wa madhhabi yake, Imam Malik, Imam Shafi na Imam Ahmad al-Hanbal. Wasemaje kuhusu kufunga Rajab na miezi minne? Maana hao si ndio salaf na madhehebu yao ndio madhehebu ya salaf. Baada ya tumeshazungumza aya, hadithi, sahaba na tabi'ina na hawa. Asema al-Imam katika madhhabu Abu Hanifa kuna kitabu chaitwa Al-Fatawa Al-Hindiya, kimekusanywa na ulama kadhaa wa India, akiwemo kiongozi wao akiwa akiitwa Sheikh Nidhamuddin. Asema katika anapotaja saumu za sunna, al-marghubat min as-siyami anwa'un, zile saumu kwamba zahimizwa watu kufunga ni sampuli. Awaluha saumu al-Muharram, ya kwanza kufunga mwezi wa Muharram. Wathani saumu Rajab. Sasa huyu hajui, asema kufunga Rajab ni katika marghubat. Akataja wathalithu saumu Sha'ban wa saumu Ashura. Na kuna wengine pia katika Hanafia, lakini nitaja moja moja kwa sababu ya wakati. Katika Malikia Kuna kitabu chaitwa Mukhtasarul Khalil, kina sharhi yake nyingi. Moja katika sharhi kuna Sheikh aitwa Sheikh Muhammad bin Abdullah Al-Kharshi amesherehesha. Asema katika sharhi yake anapotaja zile saumu za sunna, asema al-Muharram wa Rajab wa Sha'ban. Akasema yani annahu yustahabbu sawmu shahrul Muharram wa huwa awwal shuhur al-hurum, ni mwezi wa kwanza katika ile minne mitukufu. Akasema wa Rajabun wa huwa ash-shahru al-fard, ni sunna kufunga mwezi huo. Malikia hao. Katika madhhabi ya Shafi, Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' asema qala ashabuna, si marafiki zetu, yake maneno ni hivyo hivyo, kufahamu utafahamu hivyo hivyo. Kisikia Nawawi asema qala ashabuna, si marafiki zake Imam Nawawi wala si marafiki zake Imam Shafi waliokula naye na wakasafiri naye. Rudi katika vitabu usome, ukisikia ashabu Shafi'i ni kina nani na nani, al-ashab al-nani katika madhahib na nani, wasema hao ashab. Wa min as-sawmi al-mustahab, katika saumu za sunna kufunga saumu al-ashhur al-hurum wa hiya Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja wal-Muharram wa Rajab. Kisha akasema wa afdaluha al-Muharram. Ama Imam ar-Ruyani katika al-Bahr asema wa afdaluha Rajab. Kuna khilafu baina haya minne, mwezi gani mtukufu zaidi? Kuna ulama waliosema Muharram na kuna ulama waliosema ni Rajab. Waliosema Muharram wametegemea hadithi iliyokuwa Imam Muslim kuwa afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram. Na Imam Sheikh, kwa sababu sisi ni mashafi, tutaja kauli mbili za Shafi. Sisi ni mashafi, sawa. Asema Sheikh Zakaria al-Ansari, asema Sheikhul Islam huyo, Sheikhul Islam maana Sheikhul Islam, Sheikhul Islam fiqhi, qiraati, hadithi, sanad nyingi za elimu zarudi kwake. Anzikwa Masri, amezikwa ukiingia katika makaburi ya Imam Shafi mlangoni pale, yuko pale. Inshallah Mungu aturuzuku kuwazuru ya Rabbi. Na haina neno, funga safari hasa kwenda kuwazuru, hakuna neno, hakuna shida yote. Kama vile funga safari hasa kumtembelea mamako na babako na ndugu yako. Na hawa ni ulama, amekufanyia wema, ni katika wazazi, ama si wazazi? Tamam. Asema Sheikh Zakaria al-Ansari katika kitabu chake Asna al-Matalib. Asna al-Matalib hii ni sharhi ya Rawdat al-Talib. Asema wa afdal al-ashhur lisawm ba'da Ramadhan al-ashhur al-hurum, miezi mitukufu kufunga baada ya Ramadhani ni miezi minne mitukufu, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Kisha akasema afdaluha al-Muharram. Kisha akasema thumma baqiha, kisha iliyobakia. Akasema Sheikh Zakaria Ansari wa dhahiruhu istiwa'u al-baqiya, dhahiri ya maneno ni kuwa hizi tatu zilizobaki, yani toa Muharram, Dhulqa'da, Dhulhijja na Rajab, kuwa kwa fadhila ziko sawa. Kisha akasema wadhahiru taqdimu Rajab, na ambapo kwamba ni aula zaidi ni kuwa Rajab ndo namba 2 kushinda ile mengine Dhulqa'da na Dhulhijja. Kwa hivyo hizi ndo akwali za salaf. Tukimalizia na kauli ya Ibn Qudama katika madhhabi ya Imam Hanbali, katika kitabu chake Al-Mughni, asema wa yukrahu ifradu Rajab bisawm, makruhu si kufunga Rajab, tofauti. Anasema yukrahu ifradu Rajabin bisawmi, hakusema ni makruhu kufunga Rajab, wala hakusema ni haramu. Sisi leo tunazungumza leo hakuna mtu anazungumza makruhu, watu usifunge, wazungumza kwa ni haramu. Hata hawasema, angalau wangesema makruhu. Kisha makruhu ni gani? Anasema ifradu Rajabin bisawmi, yani wewe kufunga ule mwezi wote wa Rajab kwanza, kisha usifunge na mwezi wote kabla yake au baada yake, au mwezi wote katika mwaka ukafunga full. Yani wewe katika baada ya Ramadhani full, huna mwezi isipokuwa Rajab ndio ukafunga full. Hiyo ndio makruhu kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Nataka tufahamu vizuri nafsi za ulama. Ifradu Rajabin manake katika mwaka mzima baada ya Ramadhani ukaifunga Rajab peke yake. Amesema kusema ni haramu, amesema ni makruhu kwa sababu katika kutashabuh na jahilia walikuwa wakifunga Rajab kama fardhi, ilikuitukuzwa, lakini wao wakaja waka overtukuza, sawa, ndio wakasema ni makruhu. Lakini yeye asema qala Ahmad wa in samahu rajulun, mtu akifunga Aftara fihi yawman au ayaman, yatosha katika Rajab mzima ufunge siku moja tu, ukila ushatoka katika makruh, wewe umfanya jambo la sunna siku moja tu, aftara yawman au ayaman. Ama akasema man kana yasumu sanata samahu, yule ambaye mwaka mzima yuafunga afunge. Kwa hivyo haya ndio waliofahamu salafu na salih, mashekhe zetu na wazee wetu walivyofahamu mwezi wa Rajab, na wakautukuza na wakauadhimisha na wakaushashia na wakawa wana amali tofauti ziada kushinda miezi mingine. Lakini ukibaki wewe kusikiza watu wanaopiga kelele na kukataza katika watu asli ni wahimizane katika ibada. Watu ni wavivu siku hizi. Watu watakuswali faradhi, hawataki kufunga faradhi. Leo ukipata mtu afunga sunna, madamu si siku ya haramu, acha afunge. Wewe lakini kuzungumza kumkataza mtu usifunge mwezi ambao kwamba ameambiwa ni mwezi na salaf asema shahrul badri. Abu Bakar al-Balkhi katika salaf asema shahrul badri. Sasa mtu akikwambia shahrul badri maana yake nini? Mimi nikikwambia huu mwezi ni mwezi wa kupanda mbegu, uchukue ngano na mahindi na maragwe upande. Ni kupanda nini? Kupanda ibada. Maana panda swala, ongeza sunna kablia na baadia na witri, ongeza saumu, ongeza Qur'ani, ndio mafuhumu yake. Na walosema Rajab mithlu rihi na mfano wake wengine wote waliozungumza kuhusu Rajab, Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kutambua, tusiwe tu katika zama alizosema Mtume, kaifa bikum idha raaitum alma'rufa munkaran wal munkara ma'rufa, mtakuja zama mtaona jema mtaona ni baya, baya mtaona ni yani, mtaamrishana mabaya, mtakatazana mema, na hiyo itakuwa ni wakati wa laana kuteremkia. Mungu asema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda. Mwisho akasema nini? Kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya na hawaamrishani mema. Kwa hivyo turudini katika vitabu, turudini katika ufahamu wa kitabu na sunna. Hakuna kama alivyofahamu salaf. Sote hapa tutaka kitabu na sunna, lakini mimi nataka kitabu na sunna kwa alivyofahamu Abu Hanifa na Imam Shafi, na huyu mwingine anataka kitabu na sunna kwa alivyofahamu shekhe wa jana na juzi. Sasa yupi wa kufuatwa? Nadhani jibu tunalo. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mwezi wa Rajab na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na atujalie tuwe ni wenye kupatiliza, tusiwe tuwe wenye kuzungumza tusipatilize. Manake pia katika misiba ni wewe uzungumze fadhila Rajab kufunga, kisha wewe hufungi kamwe. Mungu atutie katika hao. Ama nyinyi mashabiki mwasherehekea Rajab, kumbe mwasherehekea kwa wazee wenu wakifunga, lakini sisi hatufungi. Kata kule kusherekea tufunge, hata kama ni zile Ithnain na Khamis. Mungu atuwezeshe inshallah. Say amin. Dhalika man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lah. Inshallah dakika 10 zilizobaki mpaka swala tutaadhini moja na swala. Na ndugu zangu wengi wako hapa. Kuna Said Abdul Qadir, kuna Said Muhammad Khattab, kuna Said Yahya Maulana na wengi, nyote ndugu zangu, si hawa peke yake, nyote ndugu zangu. Lakini dakika 10 inshallah taala nitamwomba ndugu yangu Said Muhammad Khattab aje atie taaliq kwa yale aliyosema na kwa yale anayoyapenda yeye mwenyewe kuyasema. Hapa ni kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi. Hapa ni Masjid Nur, na kule kwake yuko Kitui kwa Watinda ta wanasema hivyo ni Masjid Nur pia. Inshallah tutie nia kisiku kwenda Kitui, imamu wa Masjid Nur Kitui ni Ustadh Muhammad Khattab. Inshallah kama vile anavyojua kutoa khutba hapa na kutembelea, sisi tutie nia siku moja tuende tumtembelee. Sio ziko nyumba za wageni bana, nyumba za wageni ziko. Inshallah, tafadhali habibi. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yamezungumzwa mengi ya faida Yanahusiana na mwezi mtukufu wa Rajab, na katika walioeleza ni kama tulivyotajua al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, na yeye ndani alipoeleza mwezi wa Rajab akafadhilisha katika al-ashhurul hurum yote minne, gani ni mtukufu zaidi? Akasema kuna kauli yenye nguvu katika baadhi Shafi'ia ya kuwa Rajab ni mtukufu bora kushinda yote. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kuwa ni yatosha kwamba ni katika al-ashhurul hurum, ambayo kwa hadithi iliyoko kwa Imam Abu Daud Mtume aliamrisha sum min al-hurum watruk, sum min al-hurum watruk, sum min al-hurum watruk. Alimwambia mara tatu sahaba, bimaana nini? Funga katika miezi mitukufu, na Rajab ni katika miezi. Sasa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha ufunge miezi mitukufu, na kama Rajab ni katika hiyo miezi, bimaana umeamrishwa ufunge. Lakini nasiha muhimu ni kuwa ile nasiha ya Imam Ali bin Abi Talib alipomwambia mwanafunzi wake Ibn Kumail, akamwambia annasu thalathatun, watu watagawanyika vikundi vitatu, watakuwa ni aina tatu. Sasa wewe ujiangalie waingia katika gani? Akasema wa kwanza ni alimun rabbani, msomi mcha Mungu. Watu aina ya kwanza ni nani? Alimun rabbani, ilmu na ucha Mungu na taqwa. Walakin kunu rabbaniyina, yani alladhina idha ru'u dhukira Allah. Kuna watu wakionekana mtu mwenyewe akwambia yule sitaki anione niko kwenye hali hii, yule sitaki anione nimevaa hivi, yule sitaki anione sijaingia msikitini. Amemkumbuka Mungu kwa kumuona mtu mwema. Alimun rabbani, ana ilmu na ana ucha Mungu. Leo waweza kupata mtu ana ilmu, lakini hayo matusi anayoyasema ndani ya msikiti juu ya mimbar, utasema sijui kichochoroni atasema matusi aina gani huyu? Ikiwa ndani ya msikiti juu ya mimbar ana matusi namna hiyo, kichochoroni wasema matusi gani? Hakubakisha manake ilmu tu, lakini hazina ucha Mungu. Ilmu zaidi ni za nini? Kufarakanisha, kugombanisha, kuingizana motoni, kuitana majina kila aina. Ilmu bila ya taqwa. Akasema aina ya pili ni mutaallimun ala sabili najah, anaitafuta elimu ambaye yuko kwenye njia ya kuokoka na kufaulu. Angalia Imam Ali maneno yake alivyo na undani, hakusema tu alimun wa mutaallimun. Alimun aina gani ya alim? Mutaallim aina gani ya mutaallim? Ala sabili najah. Mutaallim anajua mimi nachukua elimu kwa nani. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Umeambiwa hii elimu ndio dini, angalia dini yako unaipokea kwa nani. Tasikia watu mashallah wajifakhiri tena, mimi nimehitimisha kwenye msikiti wangu vitabu 20, wanafunzi na wasomesha ilmu tauhid na ilmu sunna na ilmu kelele. Lakini yule mutaallim anayesoma hayuko ala sabili najah, hayuko kwenye njia ya kuokoka, bali yuko kwenye njia ya kuangamia kupitia ile ilmu. Kwa sababu kama ilivyokuja kwenye hadithi, wa kwanza watakaoadhibiwa ni nani? Katika wa kwanza ni wenye ilmu. Qaraa liyuqala alimun wa qaraa alqur'ana liyuqala qari, yule ambaye alisoma ili aitwe ni msomi. Mimi nishaona video hizi ambazo zaitwa video za radi sana, ni wenzetu ambao wajiita masalafi, penda radi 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 radi, saraha raha.
Amwambia mwenzake, wewe husomeshi vitabu vingi kama mimi. Ati huyo shekhe kama ni mcha Mungu kweli, asomesha kujionesha na kujifakhiri, ama asomesha ataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu? Shekhe amwambia shekhe mwenzake, hujasomesha vitabu vingi kama mimi nilivyosomesha, kwa hivyo mimi nina ilmu nyingi kushinda wewe. Wewe ni hizbi, wewe hata si salaf. Yule mutaallim yasoma nini kwa huyo shekhe? Yasoma kujigamba na kujifakhiri na kutukanana. Mutaallimun ala sabili najah. Au qaraa alqur'ana liyuqala qari. Leo kila mtu yachonga sauti yake. Njoo msikiti wangu bwana, msikiti wa walioghafilika, utasikia hiyo sauti inavotoka vizuri. Tunataka masjidu dhakirina, wanaomtaja Mwenyezi Mungu. Mufakhara, watu wafanya tasjilat kwa sababu tu wasikike sauti yake. Mutaallimun ala sabili, angalia dini yako unaipokea kwa nani. Angalia dini yako ambayo hiyo ni ilmu unaipokea kwa nani, kwa sababu ile isnadi ina uzito wake. Yule unaipokea ilmu kwake, uone akhlaqi zake, uone ibadati zake, uone tawadhu yake, uone unyenyekevu wake kabla hajakuambia kitu. Lakini ukimuona waona ghilza yake, kutabasamu hana, chuki, yeye ni kutukana, tayari ushasoma kabla hata hajakusomesha. Mutaallimun ala sabili najat. Asema aina ya tatu ni nini? Hamajun ru'aun atba'u kulli na'iq. Aina ya tatu Imam Ali asema ni watu ambao kwamba wenye kupelekwa na upepo wafuata kila mwenye kelele. Hamajun ru'aun atba'u kulli na'iq. Utasikia maaudio wanaosambaa eko kweli kweli, hakuna mtu msikitini mujue, lakini kafir, kelele, atba'u kulli na'iq. Ile kelele yake ndio elimu yake, yani hoja nzito kwa kuyapiga kelele kwa nguvu. Kwa hivyo hizi aina tatu, angalia, alimun rabbani ni daraja kubwa sana, ni nzito, lakini fanya bidii uwe katika mutaallimun ala sabili najah, usiwe katika hamajur ru'a. Ikitoka video mpya ishakushawishi kwenye ibada zako, ishakufanya wataka kuacha mambo ya kheri. Angalia kila anayekwambia fanya kheri mfuate, na uangalie kila anayekwambia jambo la kheri halifai usimfuate. Anayekwambia dua haifai, Qur'ani haifai, kufunga haifai, kuswali haifai, kutoa sadaka haifai, kila kitu hakifai, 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 hakifai. Mshatuambia yasofaa yote, sasa tosha, tuambieni anayofaa. Tuomba sasa watu waambiwe yanayofaa wafanye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.